EATV ni kutumaliza na taarifa hii kutoka kule kaskazini mwa Tanzania ambapo leo ilikuwa ni siku rasmi ya kupumzisha mwili wa Askofu Kweka. Tukapate taarifa zote iliyojiri kwenye msiba wa leo.
Lala rafiki, lala mpenzi, laza kichwa chako kwa Mwokozi. Lala vyema, lala usingizi. Ulivyolala ni kama mwana, huamki kwa tabu tena. Raha kule utulivu sana. Lala, lala, lala vyema. Ndivyo unavyoweza kuanza baada ya kushuhudia hitimisho la safari ya mwisho ya Baba Askofu mstaafu wa Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania KKKT Dr. Erasto Kweka aliyefariki dunia akiwa na umri wa miaka 89. Ibada maalum ya maziko ilianza majira ya saa 5 na dakika 45 asubuhi katika usharika wa Uswaa, ambapo watu kutoka maeneo mbalimbali nchini na nje ya nchi, viongozi wa kanisa, viongozi wa siasa walihudhuria hafla hiyo ya mwisho katika maisha ya binadamu hapa duniani. Kukiwa na hali ya manyunyu na vipindi vya jua, mwili wa marehemu Baba Askofu mstaafu Dr. Erasto Kweka uliteremshwa kaburini saa 9 na dakika 30 alasiri, ambapo mamia walijitokeza kumsindikiza msomi huyo wa theolojia katika vyuo mbalimbali ndani na nje ya Tanzania. Mkuu wa Dayosisi ya Kaskazini Baba Askofu Dr. Frederick Shoo amesema maisha ya Dr. Kweka yaligusa wengi, hivyo ni ushuhuda.
Unarudi tena kuwa udongo kwa udongo na mavumbi. Yesu Kristo Mwokozi wetu atakufufua siku ya mwisho. Amen.
Baba Askofu mstaafu Dr. Erasto Kweka amezikwa kama watu wa kawaida kutokana na uhimizaji wake kwa maneno na matendo wa uwakili wa Kikristo, vile vile uwezo wa kanisa kujitegemea, huku akiweka mkazo katika suala la ahadi yangu kwa Bwana. Miongoni mwa waliohudhuria ni Waziri Mkuu mstaafu Frederick Sumaye, mkuu wa kanisa mteule Baba Askofu Alex Malasusa na viongozi wa kanisa kutoka Kenya na Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Pia mwakilishi wa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Waziri wa Ardhi Jerry Silaa, pia Waziri wa Elimu Profesa Adolf Mkenda. Viongozi wengine wa siasa wakiwamo viongozi wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, Freeman Mbowe, Tundu Lissu na Godbless Lema walihudhuria. Akiwasilisha salamu za serikali, Waziri wa Ardhi Jerry Silaa amesema Watanzania wanapaswa kuwa mfano na wachapakazi katika jamii. Waombolezaji wamesema Askofu Kweka kwao ni baba kutokana na namna alivyokuwa kiunganishi katika maisha yao ya kumjua Mungu na uzalendo kwa taifa lao.
Askofu wakati napata kipaimara ni askofu ambaye kwa sababu ni mtu aliyefanya sisi tukapata ubarikio.
Baba anapenda sana maendeleo, hapendi uvivu. Alikuwa mstari wa mbele kuleta maendeleo. Tunakumbuka kwanza kutupa heshima nzuri, kutupa maji.
Baba Askofu Dr. Kweka alizaliwa tarehe 24 Aprili mwaka 1934 katika kijiji cha Mamba-Uswaa wilayani Hai mkoani Kilimanjaro, akiwa ni mtoto wa pili kati ya watoto wanane wa familia ya Ngatara Kweka na mama Ndeshimuni Muro Ulomi. Baba Askofu mstaafu Dr. Kweka alikuwa akisumbuliwa na tatizo la shinikizo la damu kwa muda mrefu, na mnamo Novemba 25 mwaka huu saa 4 adhuhuri alifariki dunia katika hospitali ya Muhimbili katika taasisi ya moyo ya Jakaya Kikwete. Ameacha mjane, watoto sita, wa kiume watatu, wa kike watatu na wajukuu 13. Nikiripoti kutoka Uswaa wilayani Hai mkoani Kilimanjaro, ndimi Johnson Jabir wa EATV.
Na mtazamaji, na hiyo ndio hitimisho la EATV saa 1 kwa leo. Ni kutakie usiku mwema.